Na takriban shule 40 eneo bunge la Kipkelion ya Mashariki, kaunti ya Kericho, zilijumuika kuadhimisha siku ya utamaduni kwa kupanda miche 12,000 kuonyesha azma ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwenye hafla iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Mugumoini, mbunge wa Kipkelion Mashariki Joseph Cherorot alisisitiza umuhimu wa utunzaji wa mazingira na haya ya uhifadhi wa msitu wa Sigowet.
Nĩ wakwa waitĩrĩrio maĩ ndũngĩcoka kũma.
Wakati mimi nilizaliwa nilipata miti. Sasa ninapanda hii ndio hata wale watazaliwa wapate nini? Miti. We've come here tupande miti ili the coming generation wapate kuwa na environment nzuri. Nashukuru serikali, mambo ya Nairobi River wame clean up. Kuna mambo mengi ambayo inahusika na mambo ya environment. So ningependa kusema kwamba hii ni jambo ambalo tunapaswa tushikane tuko Wakenya na tupate kukamilisha. Hii ni ile msukumo kutoka kwa rais ambaye ametuhimiza kwamba come 2032 tutakuwa tumepanda 15 billion trees. Siku ya leo tunapanda 12,000 trees katika constituency ya Kipkelion East.
Washikadau katika sekta ya uuzaji mashamba na ardhi wamejitokeza kuunga mkono mswada kwenye bunge la Seneti ambao unaonuia kudhibiti